Ile mali ya marehemu iliyowachwa itafanya kazi ya vitu takriban viwili ama vitatu. Kitu cha kwanza katika mali ya marehemu itagharamia sanda yake. Sanda ya marehemu itoke katika mali ya marehemu, katika ile tarika, kile ambacho kilichoachwa na marehemu. Hili jambo la kwanza. Kama kutahitajika ubao au tofali au kitu chochote kile cha kufunika katika mwanandani wa marehemu, maanake kwa kawaida watu tumezoea ubao, sisi Afrika Mashariki tumezoea ubao, lakini hata tofali mnaweza kumfunikia marehemu, inakubalika katika sheria, sio lazima ubao. Kama ubao hakuna, mnaweza kuchukua tofali mkazipanga na mtu akazikwa. Wa ila ikikosekana, mnaweza mkachukua miti mkakata miti mkapanga mkaweka na majani pia, imekubalika. Wa ila ikishindikana kuweka huo mwanandani tuliozoea, mnachimba kaburi ndani kwa pembeni, anachukuliwa yule marehemu anawekwa kiubavu kwa pembeni kwenye kaburi, inachukuliwa miti inawekwa, kisha maiti anazikwa. Inakubalika kisheria.